Penda nimkaribishe gavana wa Trans Nzoia, Mheshimiwa Natembeya, aje anene machache. Karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Ruto, maspika wetu wawili wa Bunge, Prime Cabinet Secretary, magavana wenzangu ambao wako hapa, mawaziri ambao wako hapa, wajumbe wa Senate and National Assembly, viongozi ma MCAs ambao mko hapa, jamii ya marehemu ikiongozwa na Mama Mary, kanisa leo tu ambao limesimamia hafla ya leo, ambao umepeana mahubiri mazuri sana. Mheshimiwa Rais, kabla tuseme mambo mawili ama matatu, niko na wenzangu hapa wawili ambao ningependa tu waje hapa pia waseme tu jina lao, alafu ili tupeleke program kwa mbio. Mheshimiwa Lusaka, karibu, ulikuwa hapa jana ukatoa rambirambi zako. Karibu, karibu ndugu.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, familia ya mwenda zake Wanyonyi Chebukati, Prime Cabinet Secretary wetu ambaye yuko hapa, speakers wetu wawili ambao wako hapa na viongozi wenzangu wengi ambao wamekuja kusema kwa heri kwa ndugu yetu siku ya leo. Mimi kwa niaba yangu ningependa pia kuleta rambirambi zangu kwa familia ya Bwana Chebukati. Na vile nilisema jana, mimi ni gavana leo courtesy of Chebukati kwa sababu yeye ndiye alitutangaza kupitia kwa maofficers wake. He's a hero vile amelala hapa hivi. And just to demonstrate ile story nilisema how firm he was and how he even saved this country. I encountered him twice. Mwaka wa 2017 nilikuwa nimesimama kama gavana kule Bungoma na kura ikakuwa ni ngumu sana. The competition was stiff. So ikawa mashabiki wangu na wale mpinzani wakapigana, nikapelekwa kwake. Nilipofika nikamwambia, unajua mimi natoka nyumbani, unaweza kunisaidia? Akaniambia, you have committed a crime na I'm fining you 1 million shillings which you must pay within 48 hours. Mimi na Wangamati tukalipa 1 million. Tukarudi huko tena, tukarudi huko tena, mambo ikaenda tena, tukapigana, tukarudishwa. Wakaweka clip nikisema, kwani mlifikiria mtatupiga sisi tumewacha mikono nyumbani? Hata sisi tutapigana. Kaambiwa tena fine 1 million na nimekubani kurun, nimekubani kucontest, I mean kucampaign for 2 weeks. Kwa hivyo mimi nikarudi nyumbani wiki mbili, nikakaa tu kwa nyumba, nikaambiwa siwezi kufanya kampeni yangu. That is Chebukati that we are talking about. If you did the right thing, he will give you your due. If you did the wrong thing, he will also give you your due. Ndio huyu mzee amelala hapa. Na tunampongeza vile wengine wamesema, kwa sababu sisi tulikuwa Bomas and we saw what was going on. At some point, I even panicked. Although mimi nimetrainiwa, tulitrainiwa na huyu Natembeya kwa paramilitary. But I panicked. I thought the country was coming to an end. My daughter akanipigia akasema, "Daddy, are you safe?" Nikamwambia tuko safe. When he announced the results, tukasema Bwana Yesu asifiwe. He stood firm and he had to announce a results. As a referee, you must decide and you must be decisive. That is why he's there. Nikubali niseme kitu kwa Kilugha. Vandu befwe omundu natibile fwe sekhomanga omundu ofwile ta. Sekhomanga omundu ofwile ta. Kwa hivyo baba alomile kama kwa kama bekhumwami Chebukati. Haki ya Mungu bukhakasi bunjosi. Kumusango kukhakunyole. Musango itapata wewe. You cannot do that. We must respect the dead. We must respect the dead. Na hiyo sio mila yetu. Our morals cannot allow us to talk ill of somebody who has departed, somebody who has done a good job for us, kama vile huyu ametufanyia. Ne mali siambare bandu befwe, we sinanda bamutimanianga muse. We sinanda mutimania. Tuko na rais wetu hapa ambaye tumefanya na yeye kazi na yeye ndio ako babole ni ole kuibakiro. Kwa hivyo kwa wakati huu yeye ndiye yuko, na tunashukuru kwamba this was the second chairman of IEBC kutoka eneo hili letu. Tulikuwa na Chesoni ambaye alituacha mwaka wa 1999. Kwa hivyo kwa familia Mama Mary na watoto, may mzee go in peace na Mungu awabariki sana. Asanteni.
Asante sana Gavana Lusaka, Gavana wa Bungoma. Ningependa pia kumuita Gavana Chelilim koti moja, Gavana wa Uasin Gishu. Karibu.
Asante sana gavana wa hapa, jamii ya ndugu yetu Chebukati. Hiyo jina alikuwa nafikiri ni ya Wakalenjin, na ukitoa I na paki Chebukati ni Kalenjin ya ukweli. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary, waheshimiwa speakers, waheshimiwa wajumbe, senators, MCAs, viongozi wote wa serikali, hamjambo. Change yangu ni machache. Kwanza kwa niaba yangu mimi na jamii yangu kule nyumbani na kwa niaba ya watu wa Uasin Gishu, tumekuja kutoa rambirambi kwa hii jamii. Tunasema Chebukati ametengeneza historia yake, na kuna mtu msomi mmoja alisema, anaitwa John Maxwell, he said, until you leave a mark you have not passed this place. Kwa hivyo Chebukati ameweka alama ya historia kwa Kenya yetu, na tunajua amepitia hapa. Mama Mary juzi kwa kazi yake ya kiserikali alikuja kwa ofisi yangu na akaniambia, ombea ndugu yako anapitia hali ngumu, na sikujua itafika pale, lakini nataka niseme poleni sana jamii. Sisi Uasin Gishu na Trans Nzoia we share a lot of resources, kando na mipaka hapa ya Saboti na Cherang'anyi, tunashare kila kitu, hata binadamu, hata biashara. Na juzi tulikuwa na shida kidogo Moi's Bridge, huyu ndugu yangu akatuma ile fire engine yake, na hata mimi nikapitia shida ati mbona yako haikuwa pale in time. Nikamwambia hapana, Kitale na Moi's Bridge na Eldoret na Moi's Bridge kani karibu. So tukasema ulifanya vizuri na kupongeza, na hata hukumaliza wiki moja yako ilikuwa na shida, mimi pia nikatuma yangu. Kwa hivyo we share resources, tukae namna hiyo. Na nataka nimalizie kwa kusema Rais, tumekuwa na Eldoret ASK show inaendelea, na tukashukuru sana hawa wakulima walikuwa wanashangaa jinsi bei ya mahindi especially seed ya 25 kgs imeenda mpaka 7200, lakini jana through your intervention imerudi mpaka 5200. Sisi wakulima tunafurahi. Nataka niseme hata Trans Nzoia mmekuwa mkitangulia kwa kutoa mahindi sana hapa Kenya, lakini last year Uasin Gishu tulikuwa mbele mkitufuata. Na nikimalizia kidogo tu ya siasa na sikuchokose rafiki yangu huyu mtu tunaongea naye sana, na juzi nikaona mchezaji mmoja aliuzwa, sio alikuwa ni ya Man City ama gani kwa Aston Villa, na mimi nataka niseme huyu nataka ninunue yeye akuje kwa timu yangu ili tufanye kazi pamoja, na mimi najua atajibu kwa sababu yeye ni muungwana. Asanteni sana, Mungu awabariki.